Hayo yakijiri, waziri wa afya Daktari Cleopa Mailu ameahidi kwamba ripoti kuhusu madai ya ubakaji katika hospitali ya Kenyatta itatolewa kwa umma hapo kesho. Akihutubu baada ya mkutano na kamati ya afya ya bunge huko Mombasa, waziri Mailu amesema tayari amepokea ripoti ya uchunguzi kutoka kwa bodi ya hospitali ya Kenyatta na kuwa anayosubiri sasa ni ripoti kutoka kwa idara ya upelelezi wa jinai.
Kuvunja tukwambie utoke kwa nyumba ndio CID wakuje kufanya uchunguzi, hiyo haifai, na ni lazima kama wananchi tufahamu ya kwamba watu wale ambao wanafanya kazi katika idara za serikali ni watu wa kuaminika. Kuna njia ya kumtoa, na akiwa mtu atafanya kazi vile tunataka, tuna nia, tuna njia ya kumwondoa kazini. Kwa hivyo hakuna mtu anaweza kuachiwa aangalie wananchi, achunge wananchi, daktari, muuguzi, mfanyikazi yule anayefagia, na hawe ni mtu mwenye dosari. Lakini wakati mwingine unaweza usimpate kwa wakati unaofaa. Kwa hivyo mimi nasema tuache hii mtindo wa kuhujumu kwa sababu kitu imefanyika. Lazima tuje tukipata ripoti, na nimewahakikishia ikiwa hiyo ripoti itanyosha kidole kuelekea wapi, hapo ndio tutaenda na tuangalie ukweli uko wapi.